Bana, ni bango la mtaa na Masasi One Online TV. Leo niko kitaa cha Nyasa hapa nikija kuongea na wadau kuhusiana na mahusiano yao ambao wanapitia kwenye maisha haya ya kawaida. Je, ni changamoto zipi wanazozipitia kwenye mahusiano haya? Ni changamoto zipi wanazipitia kwenye maisha ya ndoa binafsi? Bana, mimi sio mchoyo, sitaki nijue peke yangu, nataka na wewe nikuonyeshe. Angalia mwanzo mpaka mwisho wa bango la mtaa kwenye Masasi One Online TV. Mimi ni Kituadili, behind the camera tuko na Park Nation na Kambona Pro kwenye kamera namba 2. Mtu ambaye anasababishia sauti usikike kwa hivi vizuri kabisa ni Mr. Kajuna. Bwana, twende kwa pamoja tukaone kitu gani ambacho wadau watatuambia kuhusiana na mahusiano yao ya hapa na pale, kuanzia ilipoanza mahusiano mpaka sasa hivi. Bana, kwa mara nyingine tena niko na wanangu hapa, tuko kitaa cha Nyasa. Lakini kabla ya yote nataka kila mmoja ajitambulishe kwanza majina yake kabla tujaanza kupiga story zile ambazo zimetuleta hapa. Oya, ni aje mwanangu?
Kama kawa vipi?
Una shwari? Jina nani wewe?
Abdu.
Abduli. Oya, bro vipi?
Fresh niambie.
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Jina nani?
Mr. Sani hapa.
Mr. Hasani. Ingia upande wangu wa kulia huko tena mwanangu, jina
Jina langu Makaidi.
Makaidi. Hapo tena blaza.
Okay, mimi naitwa Vaga Boy Shebi, Vaga Boy.
Ya, kama tulivyosikia majina yao hapa, jamaa Tavaga Boy, kuna Makaidi, kuna Dula na huko mwanangu kumbushe na jina na Hasani. Tumekuja kupiga story kadhaa hapa kuhusiana na maisha ya mahusiano. Nataka niulize maswali. Je, kuna mtu aliye kuteseka sana kitu ambacho hawezi kusahau? Yaani tutapiga story hapa kuhusu na mahusiano ambayo nani ambaye kuteseka sana, nani hajawahi kuteseka katika vijana tuliokuwepo hapa. Makaidi, anza na Makaidi. Hivi kitu gani nakumbuka kwenye mahusiano yako ambacho kimekutesa sana?
Nilivyoachana na mke wangu.
Mke wako. Kwa hiyo bado unampenda, sio?
Kwa muda nilikuwa nampenda sana, ila kwa sasa hivi nimeoa mwanamke mwingine.
Umeoa mwanamke mwingine lakini umkumbuki.
Namkumbuka kwa sababu kuna vipengele ambazo tulivitengeneza, sababu kuna watoto pale, kwa hiyo nakumbuka kupitia watoto.
Umkumbuki kupita watoto. Ni hicho tu.
Ni hicho, na kuna mambo mengi sana mengine sipaswi hata kuelezea live hivi kwa sababu yanaumiza sana.
Ukiyakumbuka yanaumiza.
Sababu nishapelekewa mpaka kupigwa drip kisa mahusiano. Kwa hiyo hatari sana.
Kwa hiyo kwako mahusiano ni kitu hatari sana.
Kwangu mimi hatari tena kwa sasa hivi yamenifundisha, kwa sababu sasa hivi yani kuhusu mahusiano siwezi kuingia ndani sana kwa sababu nayajua vizuri. Yanaumiza.
Hapo brother pia bwana Abduli hapa. Ni kitu gani ambacho huwezi kusahau kwenye mahusiano?
Mimi ndugu yangu kuna swala la mapenzi, yani kwanza sifikiriage mwanamke kwa sababu wanawake wako wengi sana. Ukiumiza kichwa kwa mwanamke ndo kama alivyosema bwana Makaidi hapo. Tunaona ameachana na mke wake akawa anaumia sana mpaka afikia stage ya kupelekwa hospitali kupigwa drip. Hiyo kitu haijawahi kunitokea na sidhani labda mbele ya safari. Ila
Lakini kwa sasa hivi haija kutokea kabisa maumivu ya mapenzi.
na sitaki nitokee hivyo kwa sababu najua mwanamke pasua kichwa sana.
Sasa unawezaje kumudu mahusiano mpaka ulipofika umri huu haujawahi kuumizwa kabisa? Ni kitu gani ambacho umekitumia wewe kwamba huwezi kuumizwa na hutotaka kuumizwa?
Yaani ukiwa unafikiria sana na akili yako yote kibezi kwa mwanamke, ndio kama alivyosema hapo shemeji yangu Makaidi hapo kwamba ana aliumia sana. Sasa mimi kitu kama hicho haiwezi kunitokea kwa sababu najua mwanamke kama kuku.
Wao wamepata kitu kipya. Wanasema mwanamke ni kama nani? Ni kama kuku. Lakini sasa kabla tujaendelea na mambo mengine kwa Abduli, tumuulize na brother hapa ili kila mmoja wetu tupate majibu kamili. Je, ashaye kuumizwa au bado? Brother, wewe ushaye kuumizwa kwa mahusiano?
La, sana sana sana. Shaumizwa sana katika sisa ni wao wanawake. Tena ni mashetani.
Unawapa jina mashetani kwa nini? Kitu gani kimekukuta mpaka unazungumzia kwamba wanawake ni mashetani?
Sasa hii na nukuu kauli aliongea Boa, anasema hao kama kuku. Yaani akili zao unaweza ukampiga jiwe hapa sasa hivi. Amelia, unajua kajiwe hili limeumia zaidi. Akatoka akafika mpaka pale, alafu tena akarudi, akaja tena pale pale alipopigwa. Kwa hiyo nukuu katika sentence hiyo, kwa sababu mwanamke hata ukamtendea kitu kizuri, kitu cha wema, lakini bado anatoka anaweza kwenda kutembea na mtu ambaye ukija kumwangalia mazingira yake tofauti kabisa na nguvu uliyokuwa nayo wewe. Kwa hiyo ninaposema kama nimeumizwa,
Lakini sasa hao hao wanawake wanasema kwamba na sisi wanaume tuna tabia hizo. Sasa sijajua nani kati ya sisi wanaume na wanawake nani mwenye kosa zaidi hapo. Lakini sasa kwa upande wako kitu gani ambacho kimekutokea ambacho huwezi kusahau
kutoka nje mwanamke.
kutoka nje ya mwanamke?
Huyo uliokuwa naye au uliokuwa naye?
Niliachana naye, huyu nilikuwa naye sasa hivi bado sijaona kasoro yake ambayo sasa ni muda mrefu toka niko naye. Lakini hao mwingine huyo bado ni hata nikimfikiria basi ila niko naye, nimezaa naye mtoto mmoja. Nashukuru kwa hilo tunda alilonipa, alhamdulillah.
Brother, hapo tumalize na kwanza na wewe hapo. Ni kitu gani ambacho kama wenzako walivyosema, ni kitu gani ambacho wewe huwezi kukisahau kwenye mahusiano au maisha ya mapenzi?
Katika maisha ya mapenzi mimi nimewasikiliza ndugu zangu, kila mtu maelezo yake, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu mimi kwenye mambo kama hayo haijawahi kutokea lengo kama hilo kuniumiza mwanamke mimi. Kwa ninachoshukuru mimi sasa hivi nakaribia miaka 36, mke wangu ndio kwa naye na miaka 20 sasa hizi, na mpaka leo niko naye huyo huyo. Hatujawahi kugombana wala hatujawahi kufikiriana mabaya mabaya kuhusu kwamba kuniumiza kutoka nje nini. Kama anatoka nje anatoka nje, lakini bado sijagundua mimi. Na mimi kama natoka nje natoka nje, lakini bado yeye hajagundua. Lakini ukiniambia kwenye mahusiano ya kuumizana kwenye mapenzi, nadhani mimi changamoto haijanikuta bado.
Unaweza kumudu vipi hiyo hali kwamba umfikirii vibaya miaka 20 sasa hivi umfikirii vibaya na wewe akufikirii vibaya? Ni kitu gani ambacho unaweza kukimudu kwamba sasa hivi sitaki kumfikiria mwanamke wangu vibaya na yeye hataki kufikiria mwanamke wako vibaya? Kitu gani ambacho unaweza kukimudu? Yani tupe hiyo idea au tufungue na sisi tuweze kufuatisha hicho ambacho unakisema wewe.
Okay, yani kwenye changamoto yangu mimi sina stress. Naweza kusafiri hapa kuna zangu Msumbiji nikakaa hata miaka miwili mitatu. Lakini nikisharudi zangu nyumbani najua kwamba mke wangu yupo na watoto wapo, wanaishi tu vizuri. Na mimi hawezi kusikia taarifa zozote kwamba wewe mume wako sijui kuna mwanamke fulani nini, na mheshimu na mimi ananiheshimu. Hayo kama mambo yanafanyika yapo tu, hayakosekani kufanyika, lakini kwenye kumsikia au mimi kunisikia inakuwa changamoto sana. Huwa tunaheshimiana sana mimi na mke wangu.
Lakini mechi za nje zinafanyika.
Kama kawaida mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja kaka, haiwezekani. Hata mwanamke hawezi kuwa na mwanaume mmoja. Hiyo yote inatokea, lakini kwenye mkaenda kwenye mahusiano, kwenye kuheshimiana, haliwezi kutokea jambo lolote lile baya mzee. Unaelewa?
Basi nilicho kinoti kwa ndugu yangu hapa maana yake ni kwamba yeye hataki kufuatilia kabisa maisha ya mke wake. Ndio kitu ambacho nimekinoti. Lakini tukirudi kwa Makaidi hapa, hiyo hali iliyokutokea mpaka ukawa na drip, una imani kwamba sasa hivi kikutokea tena hutokufa?
Haiwezi kunitokea tena kwa sababu nimeshajifunza. Nimejifunza sana kwa mengi sana.
Najua kwamba umejifunza kwa njia ya mahusiano hayo yaliyopita. Huyu wa sasa unamwamini vipi wewe?
Yani kwa sasa hivi haitakiwi muamini mwanamke. Kwa kama yametokea yale mwanzoni, kumwamini tena mwanamke na kwa shida. Yani saizi wewe ishi naye, unaona una play party hapa anapokuwepo, akitoka unajua kabisa kama kuna sehemu yote ameenda, wewe achana naye.
Hivi unaamini vipi kwamba wewe hutokuja kuteswa na mapenzi? Yaani unasema kwamba hujawahi kuteswa na mpaka sasa hivi hujawahi kuteswa. Unajua kitu ambacho ni cha ajabu sana mpaka unafika umri ule uliokuwa nao, lakini unasema hujawahi na haitakuja kutokea. Unaamini vipi? Unaamini vipi kwa mwanamke moja kwa moja?
Kwa mimi nimesema kama itaweza kunitokea kwa sababu hawa wanawake najua na nimejifunza kupitia kwa wenzangu ambaye tunaishi mazingira haya haya. Mwanamke yani moyo wako yani ukiupelekea sana kwa mwanamke kama mimi mwanamke huyu nampenda, lazima atakusumbua kama alivyokuwa Abuso. Unaona kama hapo, kwa sababu unaweza kwa mwanamke unampenda sana afu inafika wakati kamba yeye inalazimika yani uachane naye. Sasa kuachana na yule mwanamke unakuwa bado unaendelea kumpenda. Ndio kama hapa alivyosema Bwana Shemeji hapo kwamba mimi nilizimia mpaka nikawekea drip. Sasa hiyo kitu kama mimi siweze kuifikiria na sasa itakuja kunitokea.
Sasa hapo brother, naomba nikuulize swali, unawashauri nini vijana ambao wanaanza kuingia kwenye mahusiano sasa na wanaingia kwenye ndoa upya?
Kuhusu swala la kimapenzi bwana, hilo huwezi kumshauri mtu kwa sababu hata kinatokea jambo bovu ukamwelekeza kijana mwenzio, bwana hapa mwanamke yule unavyoingia naye hayuko vizuri. Unajua wazee wa zamani, na ndio maana nilikuwa nasema mwanangu, nataka kwenye kufikia umri ambaye sasa umefikia kutoka kuposa. Wanafikia kwenye hatua asema tulia, nitakutafutia mimi mwanamke. Unaona? Ila ile sasa hivi sisi vijana hatuna, tunakutana baa, tunapendana baa. Unajua kama huyu mwanamke ambaye nimempata baa, huyu bwana yuko fresh, naweza nikakaa naye. Ni kweli sio kama wafanyakazi wote wanaokaa baa, sio kama hawezi kukaa kwa ndani ya nyumba. Wapo. Ila hususan nyingi tuangalie na mikutano ambayo tunayokutaniana na yule mwanamke na mienendo yake yule mwanamke. Lakini sasa hivi sasa hamna uwezo wa zamani, sasa tumewashaweka huyu dingi bora nitafutaje mimi mwanamke sasa wa kuishi naye? Huyu nishafikia umri miaka 18 nafanya naloliweza.
Utaniambiaje mimi nichukue demu wakati mimi demu kwangu mimi sijalizika naye? Unaona? Lakini sasa kwa vijana wenzangu hapa, kwa hususan tukipata mazingira ya kumtusa, nimechukua huyo mwanamke nataka nikae naye, rudi katika upande wa pili, nenda kaangalie kaya yake, mazingira yake. Je, huyu mwanamke ukienda tu kwao, sababu wanawake wengine sasa ukienda sasa hivi, nataka nimuoe yule, ndo kwanza umekuja kumleta, ndo kumwangalia na mkwe wako, ndo anabonge kipensi anatoka nacho ndani. Sasa mzee akifika nyumbani sema, mwanangu nashindwa kumwambia pale tunavyoingia, kwa sababu mapenzi hisia jinsi alivyoipeleka upande wake. Naweza nikamwambia hapafai, wakati kumbe ye mwenyewe ndo amelizika zaidi katika mazingira kama yale, ndio wanatuacha, kumbe ndio tunaharibikiwa. Unaona? Ila tukae tuchukue sisi wanawake hawa kwa tahadhari zaidi, tuangalie kwanza, tukombe si mwanamke kwa muda mrefu. Sio tunafanya leo mapenzi, tunamuona huyo mwanamke yuko hivi, sema ananifaa, mchunguze kiundani zaidi. Lakini naona wanawake naye wanakuwa na vichio, yani kama ndege yule aliyekuwa na kucha mwenga na mwewe anavyotaka kukamata kuku. Anavyotaka kukamata kuku, kucha anazitoa. Unaona? Lakini anajua kama sasa hivi nipo kwenye sio kwa sehemu ya mawindo na mawindo, lakini sio mawindo, anazificha zile kucha. Kwa hiyo maovu yake lazima yafiche. Unavyokuja kustukia wewe kama liko hivi, na maana kwa muda mrefu tayari ushamchukua, ushamweka ndani. Ukiwa na mtoto kwamba ndio hiyo unasema watoto wa kambo wasema kupamba ovyo. Unaona? Mara uko hivi unarudi unaenda kazini, ufika nyumbani kwako huko, unakirudi mtoko unatoka na maana vuto mashavu tu, unamwona majirani wakija kukupa huko mvisi, ukija ndani ya nyumba mkeo anakwambia mume wangu yuko hivi na hili, basi mimi nikupenda.
Kweli, kwa sababu mfumo umebadilika sasa hizi, maisha jinsi yalivyobadilika, mfumo na maisha yamebadilika hivyo hivyo. Sasa hivi huwezi kuzungumzia kama unavyomzungumzia wewe kama mkubwa, kusema ukimtaka mwanamke mpaka kutafute mzazi. Hilo swala lishapingwa sasa hizi, hamna swala kama hilo. Sasa hivi mwanamke utakutana naye, utaongea naye, mtajenga, mtamalizana, mtafanya mambo yenu, show zenu nini kama kawaida. Mkishakubaliana ndio mnakuja kwenye lengo la ndoa, basi mnapata ndoa, mnaishi tu vizuri. Mambo mengine yanaendelea baadaye.
Bana, mimi nikimaliza bango la mtaa maeneo haya, labda tu balance story tuwafuate na mabinti wa kike pia wanasemaje kuhusiana na hili. Bana, ni wakati mwingine tena tumekutana hapa bango la mtaa, niko na wenyeji wangu hapo eneo hili hapa, watajitambulisha mmoja mmoja, alafu tutaendelea pale pale tulipoishia. Kwa washikaji wametoa mawazo yao na wanataka sasa wana mama nao watoe mawazo yao kuhusiana na mahusiano ambayo yanazunguka. Najua swala la mahusiano ni swala gumu sana kwenye maisha haya sasa hivi. Yaani mtu anaacha kutafuta pesa anaumia kwenye mahusiano na ala ndani kutwa nzima. Na wengine tushaona waendelea kujinyonga na kujifanya vitu vingine kabisa. Lakini niko na wenyeji wangu hapa, naomba tufahamiane kwanza. Mimi naitwa Todo TMTZ mtu adili. Sasa sijajua upande wangu hapa wa kulia jina,
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Saidi Asumani.
na hapo dada,
Kwa jina naitwa Doris Francis Peter.
hapa tena,
Tumai Bais.
na huku tumalize.
Yusta na Mbunga.
Bwana, kama ulivyosikia majina yao, lakini sasa pointi ni ile ile moja. Pointi ni ile ile moja kuhusiana na mahusiano. Hivi dada hapo, ushai kukutana na tukio kwenye mahusiano yako kutoka ulipoanza kuingia kwenye mahusiano mpaka sasa hivi, tukio gani ambalo huwezi kulisahau mpaka leo?
Tukio ambalo siwezi kulisahau mpaka leo, nilikuwa na mwanaume mmoja kwenye mahusiano akanikutanisha na mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo sitaweza kusahau mpaka leo tukio hilo.
Kwamba hilo huwezi kulisahau mpaka sasa hivi. Kwa maana hujawahi kukutana na tukio lingine kubwa zaidi ya hilo.
Kubwa zaidi ya hilo hapana, sijakutana nalo. Kwanza ilichukua hatua mbaya, nilitoka nikamwacha nikaondoka nyumbani.
Kwa hiyo baada ya hapo hujawahi kukutana na hiyo kukutanishwa tena.
Sijawahi.
Ehe, hapo dada, ni tukio gani ambalo limekukuta kwenye mahusiano yako mpaka sasa hivi huwezi kulisahau?
Kwa kweli matukio ni mengi ila yanazidiana, ila kubwa ni mwanaume kuwa na gubugubu, sijui unaelewa nikisema hivyo.
Mimi nakuelewa.
Mwanaume anakuwa na gubu, hataki ukae na wenzako kuongea, akikukuta akikuita anakuwa na kugomea gomea hivyo.
Kwa maana yake masuala hapo lilipo kwa kweli ni swala la wivu, yani wivu umezidi.
Wivu unakuwa umezidi kupitiliza.
Kwa hiyo ukiachana na swala hilo, ni swala gani ambalo lingine limekukuta mpaka sasa hivi huwezi kulisahau ukiachana na swala la wivu tu?
Masuala yanakuwa ni hayo ya wivu. Mfano nakuwa na simu yangu mimi, Mtu anakuwa yani yeye anakuwa simu ile anakuwa anaimiliki yeye simu yangu mimi. Lakini nahisi kama yeye anakuwa ni mambo anayoyafanya yeye, anahisi kama mimi nayafanya hivyo.
Na hapo dada Stumai, hebu nipe idea yako au nipe experience yako kwenye mahusiano, kitu gani ambacho kimekukuta mpaka sasa hivi huwezi kukisahau?
Hakuna kitu ambacho kimenikuta ambacho siwezi kusahau. Nisiseme bado hakijawahi, labda mbeleni kinaweza kikafika, ila kwa sasa hivi bado sijaona, ni vya kawaida sana, viko kawaida.
Kwa hiyo kusalitiwa nako ni kawaida.
Sijawahi kusalitiwa toka nianze mahusiano.
Una mpaka sasa hivi una
Kama nimesalitiwa sijajua, sijaonyeshwa ile live kwamba hivi hivi, sijawahi.
Kwa hiyo huyo mwanaume ambaye uko naye sasa hivi ndio toka umeanza mahusiano yako na huyo?
Ndio.
Toka unaanza mahusiano?
Mahusiano yani toka naanzaje, first time naanza mahusiano?
Ni hiyo toka unaanza.
Hapana, sio huyo.
Na kwa nini hao wengine uliachana nao?
Kila mwanaume ana ile changamoto zake. Mimi katika maisha yangu nikimwona mwanaume haeleweki, namsoma tabia zake. Asipoeleweka na mcrush, naanza kumwacha mimi taratibu, sio mpaka aniache yeye.
Ninapotaka sasa nijue aeleweki kwa kitu gani? Yaani kitu gani ambacho unasema aeleweki mwanaume? Kwa sababu kuna vitu vingi sana hapo. Kuna vile vile kuna kusalitiana, kuna wewe unachosema aeleweki ni kitu gani labda? Aeleweki kwa nini?
Unajua mtu mwingine anataka akumanage kila kitu, akufanyie yeye, akuambie kwamba mimi nataka kitu fulani, nataka kitu fulani. Sasa wengine si hatuwezi, ndio unaamua tu kuya crush mahusiano, uendelee na mahusiano mengine. Kuvutana vutana wengine hatuwezi.
Sawa, tumekuelewa. Ehe. Huko hakuna kabisa. Hujawahi kusalitiwa kweli?
Sijawahi kusalitiwa.
Kabisa.
Mahusiano yenyewe ndo naanzisha sasa hivi, kwa hiyo bado.
Kwa hiyo unaanzisha sasa hivi mahusiano?
Kwa hiyo bado sijaona, tuko vizuri tu.
Mahusiano unaanzisha sasa hivi. Nikikuangalia umri kidogo unaweza kaambia dada yangu kabisa wewe. Hayo mahusiano sasa hivi ni mahusiano namna gani?
Ni kama hayo kuwa na mume ndo tumeanza, bado harakati za ovyo ovyo hazijaanza.
Kwa hiyo maana yake huyu mume uliokuwa naye sasa hivi ndo ambaye umeanza naye mahusiano toka kuna umri.
Tuko vizuri tu bado. Hazijaanza chokochoko za kuona hivyo nitoe sababu kwamba kuna tatizo. Hamna.
Bwana kama mbona mimi naomba nisogee hapo kwanza. Hapa kuna kitu nimekinoti. Unasema kwa mahusiano unaanza sasa hivi. Wakati wa nyuma ulikuwa huna mahusiano au ulikuwa nayo?
Sikuwa nayo
Umeanza mahusiano mwaka gani?
mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Una mtoto?
Sina.
Una mtoto. Mbona huko nasikia kuna jina naitwa Mama Chris?
Wa dadangu.
Mtoto dadako. Bwana anashindwa kuelewa hapa sasa. Anaona kama kuna mtihani mkubwa sana. Anasema mahusiano kwanza anaanza sasa hivi, lakini kiangalia ni umri wa sister yangu. Hapa yeye mpaka sasa hivi naweza kutarajia na watu karibu 10 hivi ambao niko nao, yao ni ex tu, ukiachana na wao niliokuwa nao sasa hivi 4. Kwa hiyo ukijumlisha kuna 14. Lakini dada yangu ananiambia ndo kwanza anaanza. Hii jambo ni la ukweli?
Kweli.
Inawezekana?
Uzazi hapapo, ndio maana hii go imeenda bila mafanikio.
Unamaanisha nini?
Inawezekana uzazi hana, ndio maana unamwona na umri mkubwa alafu mtoto mpaka leo hakuna. Ni changamoto tu za
Sio mimi sijazungumzia mtoto. Yaani ninachoshangaa sasa anasema kwamba yeye hajawahi kuwa na mahusiano, ndo kwanza mwaka huu anaanza kuingia kwenye mahusiano.
Huwezi jua, kila mtu na sababu zake mwenyewe. Hawezi kuanza mahusiano mtu mwingine aanzishi mahusiano, anachunguza kwamba watu wanaishi hivi, maisha yanaenda hivi, maisha yanaenda hivi. Kwa hiyo mimi ni
Labda nimetoka kwenye usista huko nimeshindwa, ndo naanzisha usista.
Labda ndio nini? Usista wa kanisani? Kwa sisi kanisani wanakuwa hawana mahusiano kabisa.
Hawana mahusiano.
Sasa kwa nini umeshindwa kuwa sister?
Nimeshindwa tu harakati za mbele mbele.
Kitu gani ambacho kimekushinda kuwa sister mpaka sasa hivi upo?
Sababu ndefu sana.
Ndio nataka nizijue hizo sababu gani.
Nitachelewa. Ila sijaanzisha mahusiano.
Ehe, dada una kitu gani cha kuwaambia mabinti ambao wanaanza kuingia kwenye mahusiano sasa hivi? Kama hivyo umesema unakutana na wivu uliopitiliza. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauri mabinti ambao wanaingia kwenye mahusiano sasa hivi?
Wao wavumilivu na wasome wapenzi wao nini wanataka, waende nao taratibu.
Na kumsoma mpenzi, yani kumsoma mpenzi Inatakiwa iwe vipi? Wewe mbona wa kwako kumsoma?
Mimi wa kwangu sio kama sikumsoma, nimemsoma na ndio maana sasa hivi yupo sawa. Nakaa na watu kama hivyo ulivyonikuta, nimekaa na watu, nacheka nao hivyo. Kwa hiyo anakuwa anamuelekeza taratibu taratibu.
Hapa turudi hapa kwa kuletewa mke mwenza hapa. Hapa ndo pagumu zaidi hapa. Ehe. Mbona unaanza kugeuka upande wa pili tena?
Sasa niongezea nilishaongea kwamba ishaisha basi.
Huyo mwanaume aliyokufanyia hivyo umemsamehe au ndo bado umeachana naye?
Sijamsemesha, achana naye. Shantua.
Na huwezi kumrudia tena.
Hapana. Nasonga mbele, sirudi nyuma.
Kwa hiyo yule kwa naye hana shida hiyo kabisa hizo.
Ndio kwa nini nashukuru Mungu ananijali, ananithamini na hana mambo hayo sijaona.
Hongera sana.
Ah, asante.
Bwana, kama tulivyosikia hapo kwa maoni ya dada zangu hapa, wao wamesema wametoa changamoto zao, kuna ambao hawajaanza na kuna mwingine ameanza mahusiano mwaka huu. Lakini mimi na imani mimi na Mr.
Na mwanaume bado hujaanza.
Kambona na Park Nation tunajua kabisa wapi tumepigwa, eneo gani tumepigwa.
Tumepigwa na kitu kizito.
Sawa? Naona tumetoka kwenye sister mpaka sasa hivi hapa tulipo, unajua kuna sehemu tumepigwa kabisa yani. Bana, kama tulivyosikia wakazi wa Nyasa, leo tulikuwa tumetembelea maeneo ya Nyasa kuuliza mahusiano yao, wamepitia changamoto gani katika maisha yao ya kimahusiano na kindoa zaidi. Lakini tumesikia baadhi ya watu wamesema kwamba hao wameteseka nusu ya kunywa drip na wengine nusu ya kufa kabisa. Kuna wengine ambao wamesema kwamba hawajawahi kabisa kukutana na msanga wote kwenye mahusiano. Na kuna kitu ambacho nimekinoti, kuna mtu wa sister, alikuwa ni sister ameshindwa na sasa hivi ameingia katika mahusiano na yeye ni mwaka wake wa kwanza kabisa kuingia kwenye mahusiano. Pia tumemuona pia na kumsikia. Kwa maeneo ya Nyasa ya Rock City Annex Road, ya Rock City Road, mimi Todo TMTZ, behind the camera tuko na Park Nation, lakini kamera 2 tukiwa na Mr. Kambona. Hii ni Masasi One Online TV, ni bango la mtaa. Bwana, usisahau kusubscribe, like, comment, share kwa sababu utajifunza mengi na utaona mengi kupitia Masasi TV Online TV. Bwana, thank you